Taarifa hizo za kutosajiliwa katika mtihani wa KCSE wa mwaka huu ziliwapa huzuni wanafunzi hawa sita wa shule ya upili ya Sigoti eneo bunge la Mosop. Kinachowashangaza mno watahiniwa hao ni kwamba walihakikishiwa kuwa wamesajiliwa wakati wa usajili na hata kupewa nambari za usajili.
Watu wa rehearsal wakaambiwa majina zao haiko kwa list ya wale watakuwa watafanya mitihani, na tulipata hiyo maneno kwa mshangao sana, kwa sababu hatujasikia na hatujaambiwa tangu zamani hao watoto kumbe hawajakuwa registered kwa wale watafanya mitihani mwaka huu. Sasa hiyo shida ni ya mwalimu mkuu.
Nebo aeng.
Ni hali ambayo imewapa wasiwasi wazazi wa watahiniwa hao ambao sasa wanakadiria hasara kubwa kutokana na pigo hilo kwamba watoto wao hawatafanya mtihani wa mwaka huu.
Hao watoto tutawapeleka wapi? Tumeuza ng'ombe, tumeuza hata hatuna viatu ili watoto wasome, lakini hapa siko sijui ni wamerejista kwa serikali ama ni ya wazazi ama ni wa headmaster. Inakuwaje watoto wengine wanakalia mitihani na watu wote wanafanya wanakaa? Yaani tumesikia uchungu yenye hata hatuna yenye hata tunaongea.
Tumelipa karo, tumetumia mahindi kadhaa, kila mwaka tunalipa gorogoro 40, yote siko kwa shule na watoto sasa wanahangaika barabarani. Shida yetu sasa ni moja kwa serikali. Tunataka hii shule ichunguzwe. Shida iko wapi?
Wanalalamika kuwa mwalimu mkuu huyo amekataa kuwaelezea sababu mwafaka ya watoto wao kutosajiliwa katika mtihani wa KCSE, huku wakimtaka waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kuingilia kati swala hilo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo John Alelei, hata hivyo, aliondoka shuleni pale aliposikia kuwa wanahabari walikuwa wamefika kubaini ukweli wa mambo. Wazazi wa wanafunzi hao aidha waliandamana wakitaka swala hilo kuangaziwa. Haya yanajiri siku tatu pekee baada ya wanafunzi wengine wanne katika shule ya Kitengela kubaini kuwa hawajasajiliwa kufanya mtihani wa KCSE. Diana Kendi, QTV.